Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida kipindi hewani ni Kudzacha, na tunaingia katika sehemu ambayo sisi tunaipenda na wewe pia tunajua unaipenda, ambayo ni Mduara wa Maliwaza, sehemu ambayo mtazamaji tunazungumzia masuala tofauti yanayohusu jamii kwa njia moja au nyingine. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha, na mtazamaji, hii leo mada ya leo tunakuuliza, je, wivu kupita kiasi ni ishara ya upendo au udhaifu? Wivu kupita kiasi ni ishara ya upendo au udhaifu? Unajua wanasema upendo haupaswi kuwa na wivu, lakini katika mapenzi ama mahusiano utapata kwa mara nyingi kuna wivu ambao unajiingiza pale katikati, na hivyo wivu huu ukipita kiasi huwa ni ishara ya penzi, kuonesha kuwa ili penzi limenoga, ama ni ishara ya udhaifu kwa mmoja wao wale ambao wako katika mahusiano haya. Karibu mtazamaji kwenye Mduara wa Maliwaza, na kama kawaida niko na kikosi kizima, na tuanze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Nashukuru.
Umepata tiketi?
Kumekucha. Tiketi kama kawaida, jina peke yake ni tiketi. Maliwaza bwana, moto wa kuotea mbali.
Habari ya mafan?
Wafansi wako tu anawapenda. Naambia juzi Rashid kila nikisahau kuambia anakumbushana mafansi, wanaambia mualike mama aje hapa tumuoneshe. Ni vile wetu tutaki kuchafua huko kwa mtandao ana kwa ana, lakini kama tukienda ana kwa ana asemi lolote. Naambia siku nyingine nitamwalika. Ehe, wewe
Mimi sasa ama ule Nancy? Oh, mimi.
Wewe
juu wewe uchokoza hapo. Naambia Nancy leo umesahau, hujamuuliza mama mafansi wako wapi?
kuhusu mafan?
Wamwambia walisema ni vile yezi shikika huko hakuna microphone. Tunja mashabiki wa mama kama wale walikuwa kwa Harambee Stars jana.
Walifanya kazi nzuri sana jana mafans.
Nancy, jana nilikukumbuka
Uliona motivation ya pesa?
nikasema pesa ni mvunja mlima. Kwa hivyo wewe ukisema nataka pesa, sitaki wallet tupu, nilijua inafaa.
Unaelewa. Unaona hao vijana walikuwa wanakumbuka 1 million wanacheza kweli kweli.
Hata ungejua kama hawajacheza hata mpira wa kwenda hapa na pale. Ni mpira wao ni hapa tu kwetu Kenya, lakini walitingisha.
Ndio hivyo sasa. Motivation pesa.
Walitingisha, tukaletewa mababe mababe, kukaletwa libaba lingine, nikasema ha, ili wamelitoa wapi watoto hao wadogo embamba wataangusha watoto. Kaambia baba, ha, si ule ugali ka uko ndani ya mifupa bwana.
Anazungumzia kuhusiana na Christine Erambo.
Kira.
Yeah. Ni baba nakupendea hapo mtoto wangu kunipa hiyo tip. Aliingia mwenyewe ngashtuka. Ngakaa chini ngasoma Yasin.
Na huyu mama yuko sawa kwa sababu huyo mchezaji anayesema aliingia kama sub na alipoingia alikuwa mpandi kizila mtu.
Kwa hiyo mama ni mwanaspoti.
Akababaisha katoka kule, msiangalie Harambee Stars ngaangalie nani? Ronaldo. Hata nitaka kumwambia Rashidi akifika huko amwambie kochi, wale watu wa Kenya tunapenda mpira, tunapenda Arsenal, tunapenda Man U, tunapenda
Chelsea mama.
Chelsea, tunapenda
Chelsea.
Liverpool.
Liverpool. Lakini sasa wale wakishaona kule, alafu wao wakija huku kwetu,
Na waga umeiwacha wapi?
Naam.
makocha akichukua vijana wa hapa wanaona twajua kucheza mpira wa carpet kama wale. Awaambie si tumezoea netball.
Kabisa.
Ile kupiga ule mpira tur saa ya kikombe.
Kipura ile.
Tukienda hizi game nyingine za rasha rasha tufundisheni nao wa carpet. Lakini wengekuwa piga pa ukamtafuta Nancy huko kampa pa mwingine goli tayari. Kwa hivyo
Ati pa.
na sisi huku kina mama tuwaambia milioni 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 milioni, watoto wanasarakata kabisa.
Next naona sasa tutakuweka pia utangaze mpira Radio Taifa.
Mtangaze Nancy,
Si ndio?
Mama nchekesha hadi anachukua Nancy pa.
wacha tuache hapo.
Pa.
Pa.
Hatutaki tukicheza hapa katikati wale wanatuweza tena, si wenyewe mbamba, ukiguswa tushaanguka wapewa red card. Lakini tukipiga ile hapa hapa, waona tulikosa magoli mangapi?
Tuko sawa.
Tulikosa magoli mengi. Hawa wengejuta, wengerudi kwao jana.
Kabisa.
Tulikosa mabao matano, ukiongezea tulifunga.
Matano yote.
Hey.
6.
Alafu wataka kutudhulumu.
Mchungaji, hujambo?
Nancy, uliona hiyo penalty?
Niliona.
Ulionaje? Rashid amegusa gusa hapa kidogo akatufafanulia vizuri.
Baba VAR.
Akatuambia alizidi ule jamaa juu kila mtu alisema hawa wamependelewa au vipi kaka?
Ilikuwa ni penalti ya wazi ile.
Alafu alizidi ule.
Wale walikuwa wamezidi.
Aha, mambo bayana.
Mchungaji ujambo?
Jambo kabisa. Yes.
Umepata tiketi ya kwenda kuona Harambee Stars?
Sijapata ticket. Wale walikuwa wanisaidie kupata niende nione mpira wa chani wameshanikeuka.
Lakini kila siku imekuwa ikitangazwa hapa kwa KBC, ticket unanunua online.
Inatangazwa lakini ndio.
Wewe unangoja last minute unaenda kuangalia ticket zishaisha.
Ati amtaka mjomba, mjomba mpeleke wapi?
Na mjomba hapa ni VVIP, yeye hata hahitaji ticket, atakuwa tu Kasarani.
Sio hivyo Nancy, sio hivyo. Unaona hapa kanda hapa vile niko hivi naumia. So inanibidi nione mpira kwa runinga tu kwa nyumba hivi.
Wewe nunua ticket tarehe 11, nunua ticket.
Ninaweza kununua lakini sasa nimeambiwa hapa sitaona na sitaenda na sitapata nafasi.
Zisiishe tena.
Nani amekwambia?
Wewe nani amekwambia utaona?
Nani amekwambia utaona? Sasa si kununua.
Wewe hutaki kununua ticket.
Pasta ana nafasi. Abebe kuruseda apeleke pale mlangoni, anaombea Harambee Stars. Anataka mpira gani ingine?
Hapo ndio tatizo.
Pasta bwana, wacha tunywe maji.
Maombi fanya saa hii, usingojee hiyo siku ya kwenda Kasarani ndio ufanye maombi.
Timu gani inapigwa kesho? Ni Sunday.
Jumapili Morocco.
Na gani? Morocco. Baba, kwa jina la Yesu, naombea taifa langu, naombea timu yangu, ushindi kwa tatu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimetuma malaika.
Amen.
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 Sasa itashinda.
Washashinda.
Itashinda.
Washashinda.
Wanaongezewa tena milioni 1.
Ukishinda kila mchezaji 1 million.
Na ukifunga bao naongezwa milioni yako ya kufunga bao.
Sasa hiyo mapenzi ya watu. Lakini rais alisema timu ikishinda kila mchezaji na wale maafisa wa timu shilingi milioni.
Kila bao.
Na mwenye kuku
Moja.
Kila bao.
na
Timu
Kila ushindi.
wabao.
ikishinda kwa ujumla.
Kila ushindi.
Lakini na wabao sitakuwa amedhulumiwa.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu ile milioni 1 watakayopata pia atapata kama timu.
Sasa si anaongezewa, ndiye awe na msisimuko zaidi, wote waamie kufunga kama angepata milioni mfungaji.
Lakini unajua mama, next mimi, unajua mimi ni footballer mkali sana. Mimi.
Pasta, juzi hapa tulifanya kitu hapa cha TikTok na boli lilikushinda kupepetwa kidogo, vunjia kamera za KBC hapa.
Hapana, mimi ni mkali. Na acha nikwambie. Acha nikwambie. Mimi najua mpira. Msinione tu hivi.
Pasta Nancy Sulumona juzi.
Niliona hata hiyo video iko TikTok.
Hapana, nilikuwa na sikiza.
Anshikilia boli ka netball Badala ya pepete kati.
Alikuwa ananisukuma huyu.
Ona Nancy ati, angalia.
Alikuwa ananisukuma. Na unajua ya Jumapili nitaenda. Nitakuwa nimevaa mavazi kamili, nimeshika mpira mkononi, nimeshika bendera ya Kenya.
Yes.
Na hata pia mama usiniache tafadhali. Wewe ni mtu wa mai.
Sitaki wasiwasi. Tutakwenda huko akishinda huko niambie twende kwanza tukaanze maombi huko, si maombi ufanye kabla
Tutashinda hiyo naye. Hiyo tutawapiga.
Mama anataka tu kushangilia, hataki maombi.
Hapana, tutawashinda. Watatushinda. Nitakuwa huko.
Abdalla Mambo, mlikatazwa vuvuzela sijui sasa ndio maana sauti yako ilipotea jana.
Naam. Bana, sauti hamna jana, yani nilikuwa nimechanganyikiwa, sijui ni kulia, sijui ni kusherekea, sijui ni kushangilia, sijui ni nini. Yani pale ile nduru ulikuwa napiga.
Naam.
Yani nikaja nikajiuliza, mwanaume mwenye kindevu kama mimi nalilia wanaume wenzangu.
Ndio timu.
wapate riziki
Baadaye nikasema kwamba baadaye nikakuja kujua kwamba ukipenda kitu kuna uchaa ndani yake. Unapenda na roho moja.
moja.
Sababu sasa jana ilikuwa kufa kupona. Na bila shaka mimi unaweza kaona vile mama ameongea, unaweza kadhani kwamba hajui anachokisema. Katika mpira wa mguu kuna vitu viwili. Kuna mpira ya tournament. Ndio ile alikuwa anasema ya kupura. Maana pale baada ya siku mnataka kushinda, mnataka kuonyeshana.
Aha.
Na kuna mpira ya carpet.
Hataki style.
Sasa ya carpet ndio hii ati mnatafuta ligi, tutakuja kukutana tena kutoka hii awamu ile lile.
Aha.
Yes.
Hiyo ni ligi. Lakini mpira ya tournament kama hii ya kikombe, mnaona kikombe ndio hii, hamna muda.
Kubwa.
Ni kupiga pura mbio, unakimbia unakimbia kama ngiri.
Goal.
Sasa yule ambaye atapata bana, mimi nimeingiza. Hata baadaye ameingiza kivyo, ataka muingiza kwa mkono basi. Hiyo umeingiza bao, inataka inakuja kuhesabiwa. Kwa hiyo mama, wewe unajua mpira. Wewe nimekuona
Nishakwambia.
Ulitaka nijue nini ipo?
umemshinda pasta, umemshinda. Walai nakwambia kwa umemshinda.
Pasta bwana atoshi mboga.
Yeye na Rashid sasa wako.
Hivi wanapelekana sako kwa bako.
Nani na nani?
Mnanionea. Unajua ile
Wewe na Rashid.
Rashid azamwacha mtaani.
Hey. Haya. Haya, mtazamaji, moja kwa moja tuingie. Kumbuka CHAN iko KBC.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ambapo je, tunauliza je, wivu kupita kiasi ni ishara ya upendo au ni... Na leo nitaanza na Rashid.
Yes.
Mtu akiwa na wivu kupita kiasi ni ishara ya upendo ama ni udhaifu? Kwa sababu nimeona mapenzi lazima kukuwe na kawivu mahali hapo.
Ndio. Hata si kawivu, umekadunisha sana. Mapenzi lazima Nancy awe na wivu.
Ah.
Na mimi sioni kama ni ishara ya udhaifu, ila itategemea Nancy. Itakuwa udhaifu wakati ambapo wewe ni mpenzi wangu lakini na kuzuia maybe maswala yako ya kikazi. Hapo kidogo nitakuwa nimezidi mpaka na si sawa.
Naam. Aha.
Kwa sababu Nancy, mimi siwezi kukukataza wewe kuweza kuwasiliana na wafanyikazi wenzako ama ndugu zako ama jamaa zako. Lakini mwanamume wa kisawasawa kabisa anafaa awe na wivu hata 100% kupita. Kwa nini nasema ni wivu Nancy? Kwa sababu sisi wenyewe tunaambiwa katika dini ya Kiislamu, mtu ambaye hana wivu na mke wake ama na mpenzi wake ni kama dayuthi. Yani dayuthi, hata usikubali ukaitwa jina hilo kwa sababu ni jina baya katika dini. Kwa hiyo mimi ukiniuliza Nancy, by the way mimi nina wivu sana Nancy, usinione hivi. Tena mbaya sana. Huo wivu wangu Nancy hata naweza kupata talaka yani. Hakuna mchezo.
Kwa sababu ya wivu.
Hakuna mchezo.
Ala.
Wewe unazungumza na Abdalla tena masaa huyu Abdalla nani na sio rafiki yako? Okay, mwazungumza nini yani?
Si kazi, mambo ya kazi, mambo ya chana.
Lakini kazi hizo wacha ziwe huko kazini. Wacha ziwe huko kazini wakati mimi sioni na macho yangu wala sisikii. So mimi naweza sema Nancy, wivu ni mapenzi. Sasa kama Nancy hauna wivu na mpenzi wako, hauna wivu na mke wako, wewe utakuwa na wivu na nani? Na si kwamba ati ni udhaifu. By the way, mwanamume akiwa na wivu ama mwanamke akiwa wivu hiyo ni strength kubwa sana.
Inaleta ladha kwenye mapenzi.
Wasemaje Nancy wewe? Unajua kwa wanawake ama wanaume usipomwonyesha wivu hatajua kama wampenda. So mpaka uweke ule wivu strong. Yaani Nancy, usikubali mjinga yoyote ashakumsisuma tusi akaribie mke wako, azungumze na mke wako. Wewe ndio ulikuwa unapeleka ng'ombe.
Asipe mke wako lift.
Lift ya nini?
Si amenipata nikienda nyumbani akasema wewe unaenda Ngong Road, hata mimi naenda Ngong Road.
Wacha mwenyewe na ule wivu nilionao, wacha nikulipie taxi.
Acha nikupe lift. But labda huyu ni mfanyikazi tu tunafanya naye kazi. Amenipata pale nimekwama kwa gate akasema wacha
Lakini hiyo si kazi hiyo. Wewe Nancy, wewe hujui watu wewe. Umo umo waweza pigwa mistari mpaka ukanisahau wewe.
nikuje kwa mama. Umesikia? Rashid amesema hata anaweza pea mtu talaka kwa sababu ya wivu.
Kweli. Amekwenda vizuri sana. Unajua katika penzi linabeba asilia 90, 90%.
Naam.
Akili ina 10%. Hii akili inafata vile nafsi yako imehisia.
Naam.
Hizi hisia ndio kubwa sana. Akili inakwambia kama umekipenda fanya.
Naam.
Umeelewa? Sasa ukiniambia labda harusi za duniani ndio hazina wivu, wewe uko tu upigwe deti na Juma sikuishe,
Naam. Juma ni mchungaji?
si jina lake peke yake, Juma mwingine, upewe deti pia na Abdalla.
Ah, oh.
Unaona, hilo si penzi lile pale, hata utaona hakuna wivu. Lakini penzi la dhati, alivyosema kijana wangu hapa Rashid, penzi la dhati lisipokuwa na wivu hamna penzi pale, mnadanganyana. Manake kila ukitoka mume wako akiingia, mbona unchelewa? Hile uitoi kwa kutaka, inakuja kwa hisia, kwa sababu unampenda na una wivu naye. Kwa nini amechelewa?
Lakini wivu sitafanya mkiwe mnachungana chungana sana kwa sababu
Hatuchungani, ni kupelekana, kuweka mpaka, yaani ujue kiasi kile mimi nakupenda kwa akili yako unapotembea.
naam.
Ujue mimi mume wangu akiniona nazungumza na Nancy, tayari hapa pataharibika maneno, kwa sababu ananipenda, ananifuatilia, ana wivu. Hata nikimwambia nataka kurudi kwetu ananililia. Watu sema waume walii, lakini wanalia. Unaona? Kwa hivyo penzi ni muhimu. Kwanza huyo jirani yangu kwenye ndoa na kwenye penzi, mtu yoyote Nancy, kama akuonei wivu hakupendi.
Yaani wivu ni muhimu kwenye penzi. Aha, mahusiano. Aha.
Unaondoka tu saa yoyote anakuambia, ah, mimi sijui nataka kwenda wapi, si uende.
Unaniambilia nini? Na ni mume wako amekugawa sadaka, ana shughuli, lakini mume wako ni ule wa kuambia uenda wapi?
Aha. Mhm. Huyo ndo mzuri.
Ehe, mnaenda kufanya nini na nani?
Na nani? Mhm.
Kwa hiyo chama yenu wa mama kuna mwanaume yani ya namtakaa mpaka saa ngapi?
Na mtakaa mpaka saa ngapi?
Huyu anakupenda.
Mhm.
Kwa hivyo ndio pale utampa mume wako nafasi ya kukupanga, kwambie kama basi unaenda huko kuko na wanaume nakupa lisaa, na likipita usije hapa.
Mhm.
Si ati hakutaki, anakupenda.
Ah. Ah. Mchungaji, wivu ni muhimu? Mama ashasema wivu ni muhimu kwenye mapenzi.
Nini? Muhimu wivu ya nini kwanza? Nasikia wivu juu ya nini?
Mke wako, mchumba wako.
Nini kile kinanifanya mimi mtoto wa kiume nisikie wivu? Nini? Nini nanifanya nisikie wivu? Mapenzi tu. Mapenzi tu. I love you. Haiwezi nipatie hiyo pressure hiyo. Siwezi.
Na kama sio mapenzi, wewe ungetoka wapi Juma?
Siwezi. I swear. Hakuna.
Ungetoka wapi Juma bila mapenzi wewe?
Haina shida. Tunaongea kitu kile.
Ati wewe uko na mtu kweli? Mwelekezi anauliza huyu.
Ngoja.
Ati umeongea kama mtu hana mtu.
So kama hana mtu yeye si pia ni mtu?
Yule ana mtu, mwelekezi ana mtu.
Sasa anaulizaje mtu ako na mtu?
Na mtu
Kwa vile ile anatamka, kama si wivu na ile penzi, Juma ingekuwa angekuwa.
ni sawa. Mimi wivu la nini kuhusu mtoto wa kike
Kwa hivyo wewe una pressure.
Yes.
ama pressure kuhusu mapenzi?
Yes, ama mke
Mapenzi yalikuwepo kuanzia mwanzo. Mapenzi huisha. Wacha kujipatia depression kwa sababu ya mtu.
Kwa hivyo wewe ukiwa kwenye mahusiano
Utashinda. Hakuna wivu unaweza kuwa nayo hata dakika moja hivi. Uende sawa, ukuwepo sawa.
na waoa nini?
Haina shida. Tofautisha kuoa na wivu.
Yes.
Yes, tofautisha kuoa na wivu. Wewe kama nimesha kuoa, wewe ni wangu, hakuna haja nikuchunge. Hakuna haja nikuwe na wivu na wewe.
Si kuchungwa, unajua hapa hujatofautisha. Wivu ni kitengo tofauti na kuchungwa.
Mi siwezi mimi, siwezi hapo.
ni spice iko tu pale ndani ya mapenzi.
Kwani huna moyo?
Wacha nikwambie Rashid bro. Wacha nikwambie ukweli sasa. Maisha haya. Mapenzi weka karibu na nje ya roho, usiweke ndani ya roho.
Na alafu hisia itakontroliwa na nini? Hisia ya huyo
Naona Nancy acheka.
Kwa sababu watoto wa kiume hiyo hiyo tu kusema mapenzi, I love you, si wewe ni nani na nani. Wachana hizo vitu zikae. Kama amekupenda atulie, kama hajakupenda atembeze miguu.
Nancy,
Sasa utatembeza wangapi?
Mimi siwezi.
wacha hiyo. Nancy unamuona Juma hapa, ye ndio wale wa kulia.
Silii.
Ukimuaga ndio wa kulia.
Silii, nalilia nini?
Ukimsikia mtu yoyote mwenye kuzungumza hivyo, upate apate yellow legs kama hizo za
Amesema mapenzi yaka nje. Nje.
Unajua sasa Rashid, mnajaribu kuniweka mahali mlazimishie mzigo.
Nancy. Asi mzigo.
Ati mimi nashindwa kulala hivi sababu ya mtoto wa mtu. Nashindwa kulala ati sababu mtu I love you. Wacha hizo biashara ikae. Ukinipenda ni sawa, usiponipenda ni sawa. Lakini
Na
Kwa hivyo wewe
mimi
mtaingiaje?
huwezi sikia wivu ukiwa.
siwezi hata dakika moja. Ya nini sasa?
Wacha nikuulize mchungaji, uko kwenye mahusiano, umeambiwa leo nilikuwa napita hapa town nikaona mchumba wako amebebwa na mtu huko anazunguka, utasikia kitu?
Yes. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Ng'ombe ni ng'ombe.
Ng'ombe wako wa kunona na wale wasio wa kunona bwana
Na kuna
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Pastor.
wa grade.
Sasa unajua ni nini mama? Sweetheart. Wacha nikwambie hapa mara.
Mbona umeniita sweetheart?
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa.
Wivu.
Yeah, hapa tu nikimwangalia Abdalla tukitoka kwenye seti pale, mama ulimwangalilia nini Abdalla?
Ashakasirika.
Unajua ni nini? Mimi watazamaji wa KBC, shirika nzima, nje yote, waliniambia mimi huyu ni wangu.
Walikuambia kwa akili yako, kwa kuambia
Waliniambia ngoja, walisema. Na mimi kitu cha kupewa siwezi nikaacha. Hii
Aha.
So
Kwa nini
nilipewa zawadi.
wivu unao ama hauna?
wewe unakasirika basi
Siwa sikasiriki.
Kwa hivyo ana wivu kwa
akiongeleshwa na Abdalla? Hiyo ndio wivu.
Sina wivu.
sababu hataki kuona ngiongea na Abdalla na yeye ni kupewa.
Amekiri wivu wanao, kwa hiyo
Ashasema.
Sina.
pasta pia kigeugeu.
Hapana. Jana si walienda wakaona mpira.
Mbona ueleweki?
Si walienda wakaona mpira.
Imemuuma sana.
Haijaniuma.
Imemuuma mpaka hapa ana book ticket, hata director anasikia na anauliza ataendaje, mpaka
Haijaniuma. Siwezi.
Nisaidieni.
Hapana.
akamwomba Bwana Rashid
Akamwomba nisaidie nani?
kamuomba anisaidie
Atoe
Mpaka
iniingie,
photocopy.
akamwomba baji ya kazi.
Atoe photocopy.
ati nikaone mama yuko na nani na hapa huyu.
Unajua?
Na unasema una wivu.
Wewe basi usicheze na wivu.
Sikiza, mimi okay, mimi upande wangu kumlinda mama na mlinda, kitu cha kwanza ni vitu vitatu vinanifanya nimwekee ulinzi.
No. Naam.
Huyu ni star.
Ndio, 1 1
Unaelewa? Na miaka yake lazima atunzwe.
2.
Two, usalama wake.
3 hiyo.
Three, awe na amani.
4. 4 amani.
Four, amani.
5.
Five, lazima akuwe na watu wa kukaa karibu na mimi kama mama.
Alafu alipwa na nani ukifanya shughuli yote juu na wivu?
Sasa okay, nakulinda kwa sababu mimi ni Mkenya mzalendo, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, lazima ukuwe na amani.
Wewe unajitetea tu.
Sijitetei. Mimi sina wivu hata kidogo.
Wacha tukuje kwa Abdalla Mambo.
Huyu ulia.
Siwezi.
Analia?
Siwezi lia.
Ulia.
Nililia nani?
Umeona?
Tena mpate mwanadada wa kosti kosti huyu.
Nani?
Jamaa.
Atamlilisha huyu.
Ha, atafunga kikoi asukume chapati.
Siwezi.
Ah,
We.
Hata kwa dawa.
pasta, wazi wazi.
Hata waenda kwa Papa Chuma, siwezi. Siwezi. Mapenzi tu. Mapenzi tu. Siwezi. Mimi siwezi.
Mapenzi ni gold.
Hakuna. Acha ikae cold huko.
Watu huacha wazazi wao kwa sababu ya mapenzi.
Yeah.
Nani? Nani?
Hey, my friend.
Nililia mapenzi mimi.
Kwa nini usili?
Pastor Juma, Steve Juma, nililia mapenzi. Nililia mtoto wa kike.
Kwa hivyo wewe una roho.
Ati Tina I love you. Tina I love you tu peke yake.
Na huwezi kuwa hata na wivu.
Wivu ya kazi gani? Wivu ya kazi gani?
Nancy.
Nimekupata uko na 25 years, 30 years na kulilia juu ya nini?
Lakini kuna wanaume kama pasta wenye kusema hivyo.
Siwezi.
Lakini wao wanaoa kusudi wale wawe wake kitega uchumi.
Tutakuja kwa hiyo hoja.
Nani? Nani? Ngoja kidogo. Wateka uchumi wapi?
Bibi yako namwambia leo.
Pastor, tutakuja kwa hiyo hoja baadaye. Wacha tusikize kwanza Abdalla Mambo. Ni vizuri watu wakuwe na wivu kwenye mapenzi. Umeona wamesema inaongeza ladha, lakini mchungaji amesema hawezi kuwa na wivu.
Hata nimekasirika.
Tukupe kamba.
Wacha chani ishe kwanza.
Unajua tuko na mapenzi na tuko na ndoa.
Ati tuache chani ishe kwanza.
Naam.
Unaona? Katika ndoa ndio wivu ni jambo ambalo inafaa iwe hapo. Lakini usije ukawa unataka kunimudu. Sijui kama unanipata vizuri sana. Manake kuna wivu ingine ambayo haiwezi kajenga ndoa, inaharibu. Na hata kuna wanawake wengi wamepata talaka ama kuachwa kwa sababu ya wivu. Unaona? Maanake alikuwa anajaribu kwa kila njia. Najua ukioa mke, lengo na madhumuni yake anataka kumudu. Wewe akutenganishe na marafiki zako, akutenganishe na watu wenyu, akutenganishe na, yani yeye sasa ndiye akuchagulie marafiki nini, uwe na yeye amekumudu kama mmewe. Haya, kutoka hapo wakati unapanda gari unaenda kazini, yeye anakuwekea mitego. Wewe kutoka pale umeongea na kina nani? Anasema ni wivu ndio nilikuwa nanifanya. Wengine hata walikuwa analipa nauli. Wewe uko mbele umekaa, yeye ako nyuma. Unashuka tu hivi amekuona, oh ameingia tena narudi kwa nyumba. Mimi nakwambia ukweli.
Hizo ndio shida za matatu.
Nancy.
Anaweka majirani ambao ni marafiki zake ya kwamba jamani, mchungeni, anaongea na nani, anasema nini. Yaani unaona sasa alitoka saa ngapi, amerudi saa ngapi?
Alitoka saa ngapi?
Hata kuna wana
Tabia za Rashid. Rashid amesema anafanya vitu kama
hiyo si wivu. Hiyo sio wivu.
hiyo sasa umekuwa watchman.
Umechukua kazi ya sasa ya bawabu. Sasa wewe ni bawabu. Unaona? Ambapo haiwezekani katika mapenzi.
Naam.
Kile ambacho kinachunga ndoa ni vitu vitatu. Mwanzo ni Mungu. Kingine ni busara. Alafu hekima. Ukiwa na hekima unajua kwamba kwa nini nimeolewa na huyu? Huyu ni mume wangu.
Sasa umeanza kuja.
Na huyu mtu
Umeanza kuja.
Pasta, tafadhali.
akoaje? Tabia ya mtu utaona, maana dalili ya mvua ni mawingu. Kama ni mbembe utakuja kujua kwamba huyu mume wangu ni mbembe. Nitamfanyaje?
Mbembe sijaelewa nini.
Kumbeba.
Tutakununulia kamusi.
Mbembe ni mwanamume ambaye yani kwa Kiingereza ni he-goat. Mjomba hapo nimegonga vile ulinifunza mjomba.
Iko?
Madhali mzungu ashasema uko sawa.
Yellow girl.
Sasa unaona ule skata mpiti, mjakazi wa nyumba akiwa yeye mwenyewe anasema kwamba yeye nataka nikuletee mjakazi mzuri na yeye anachagua analeta. Huyo mwanaume ni mbembe. Unaona? Sasa ukishajua hivyo lazima pia ujipange hapa na maombi. Uende mlimani, ufanye nini?
Njoo.
Uende kuombea mtu?
Aya!
Yes, Nancy asante, thank you. Shika uzito.
Mimi nauliza swali.
Yes.
Unaomba.
Juu ya nini?
Ala.
Mapenzi.
Unamuombea maana Mungu anaweza akabadilisha mtu.
Oh, unakubaliana na mimi mtu asiombewe kwa tabia zake mbaya?
Omba.
Nimesema ng'ombe ni ng'ombe. Mapenzi, mtu kama amekupenda Rashid, haufai kumchunga. Mtu kama amekupenda Nancy, Babe, kama mtu amekupenda, usikuwe na stress. Wacha aende. Wacha atembee. Anafanya kile kizuri. Kama
Lakini unajua usipomchunga
na mchunga juu ya nini?
Atahisi.
Atapotea.
hata hisi kama wewe
Wewe una thamani kwake.
Hapana, hapana, hapana.
kwake.
No, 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 no.
Kuna hisia tafadhali, na kuna akili.
Unaona wakati mmekosana hata na mke wako. Tuseme kwa mfano umeamka asubuhi ama ulikuja jana usiku umechelewa, umefanya yani kitendo cha ila haifai. Sasa mtoka chan, umekuja hiyo chan imekuwa
Natoka chan.
Na baadaye ulitoka chani saa ngapi wewe?
channel. Unaona sasa ikiwa imegeuka imekuwa channel, hautakaribishwa vizuri.
Naam.
Sasa tunasema hapa nimeshakosa, nitafanyeje? Maana hii manukato anajua sio ya kwangu. Hii lipstick ilikujaje hapa?
Naam.
Nitafanyeje jamani? Hapo ishapatikana. Sasa asubuhi ukitaka kwenda kazini, lazima na wewe unataka kumleta katika laini kisha akusamee ama kuongelesha.
Naam.
Maana nyinyi mnapenda kununa. Sasa pale unapewa chakula unarushiwa tu hivi nini. Sasa wewe ukitaka vizuri, ni njia mbili, wanawake ni akili, unacheza na wao. Unaona? Wewe vaa shati imeangalia nyuma.
Ah.
Tutakwenda kazini, ndio.
Aha.
Wewe lengo lako ulikuwa unataka kwamba huyu mke wangu aongee na mimi. Unaona? Akuite, wewe unavaaje shati?
Ah.
Hebu kuja hapa. Ni kuchanganyikiwa mke wangu, unajua kama uniongeleshi naona vibaya, shetani yupi alinidanganya huyo. Hapo mshaanza sasa kuingiana sasa, unaona? Hapo mshaanza kuingiana mtacheka. Lakini sema mke wangu hakuna mtu napenda kama wewe.
Oh.
Mkumbatie, mpige busu, mmetengeneza. Hakuna mahali hamna kukosana. Ama ikiwezekana wewe anguka kwa kiti, kwa hapo kochi. Wewe jifanye umezirai. Mtoto atapiga nduru. Unaona, wewe unacheza mchezo ambao wewe unajua peke yako, hautaki kuacha mtoto wa watu amekasirika. Rudi mwambie mama, kama ni chan tunaionea kwa nyumba basi. Kule ilikuwa ni channel, sasa hapa itakuwa ni chan. Chan tunaona kwa nyumba, tumeletewa na serikali kwa nyumba, tumeletewa na shirika la KBC kwa nyumba, mbona niende kule? Marafiki zangu wale ulikataa wamenidanganya, na mna rafiki alikwambia. Unaona, shetani amenidanganya, maombi yako yamenisaidia, narudi kwa nyumba.
Hapana.
Ndio mapenzi sasa, hiyo ndio kutengeneza mapenzi, kwa sababu pale unajua uwivu, umeona ile kitu imefanya kasirika ni uwivu. Sio kwamba amekasirika na wewe kwa sababu anakuchukia, la hasha, ni uwivu imefanya kwa jamani, ni nani ambaye atakushika mkono huu mume wangu tena?
Ni wivu.
Akikumbuka yale mapenzi unamfanyia, nani tena anataka kuchukua mapenzi kutoka kwa mume wangu? Unaona, sasa ndio uwivu inaingilia ndani. Uwivu hiji bure, lakini ile uwivu ya kumudu mtu, hiyo sio uwivu, ni utoto.
Ile kucontrol, ile unataka ukuwe in control.
Ehe, hadi unaenda kwa mzee Chuma nipatie dawa ili huyu mtu nimfanye zuzu.
Shindwe.
Hiyo sasa si uwivu.
Shindwe kabisa.
Hiyo utakumudu na hauwezi ukamudu mtu mkubwa. Hiyo ni makosa.
Mjomba, nimerudia.
Naam. Ndio.
Mtu mzima ni mtu mzima. Mtu mzima ni mtu mzima. Kuna siku moja nilikwambia mtoto wa kike ana 75 capacity kufikiria.
Ndio.
Mwanaume ako na 35.
Ndio.
Anakushinda na mingi.
Ndio.
Tafadhali na kuomba, ninakusihi. Wachana na wivu ikae, wivu ya mapenzi.
Lakini kuna watu ambao wakiona una wivu wanadhani hauwapendi.
Haina shida, na nimerudi kukuambia hapa Nancy, na nakusaidia saa hii hapa. Fanya hivi. Toa kwa roho yako kitu kinaitwa wivu.
Lakini pastor, utakosaje wivu na wewe ni mwanadamu, kuna hisia?
Ni sawa, unajua unafanyia wivu nini? Mi wivu ya pesa niko tayari. Wivu ya pesa ama wivu ya
Si pesa.
Ya pesa.
biashara.
Sasa utafanya wivu wa pesa uache mke
Sasa tena. Ngoja bro, ngoja kidogo mama.
Tunazungumzia hapa Daughters of Jezebel.
Yes, wacha tuongee hapa vizuri. Mimi sasa wivu unaweza nipatia, uni challenge. Uniambie unaenda mahali fulani kuleta biashara fulani.
Utasikia wivu.
Ninaanza kusikia ile wivu, nitajiuliza kama mimi Juma, nitapigana aje? Sio, umeelewa? Sasa vile nimesikia wivu saa hizi hati watu wanapewa milioni moja. Sasa saa hii mimi naanza kufanya mazoezi. Hii. Sasa mimi pia nimeanza, si uliona Jumapili, hali nafanya hivi, nimeanza mazoezi. Ile ingine ikikuja.
Edge ishakukataa edge.
Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hiyo hela unatafuta hadi unatembea mguu kwenda Morocco kurudi. Unatafutia kina nani?
Mimi.
Unatafutia kina nani?
Hiyo pesa natafuta inisaidie mimi.
Wewe.
Yes.
ulioa ya nini basi?
Baba wewe shikilia Biblia na maji na mafuta basi.
Holy Ghost.
Fire.
Na hata ukumbuke Pasta, umekwenda hivyo bila ya kuwa na wivu na kumlinda mtoto wa kike.
Shikilia kidogo mama, kuna kidogo tu mtazamaji. Tunakwenda mapumziko mafupi tu, lakini tunarudi. Lakini mjadala ndo huo mpenzi mtazamaji, tunauliza je, wivu kupita kiasi kwa mpenzi wako ni udhaifu ama ni ishara ya huba huba? Tunarudi hivi punde, pasta amechemka.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kuzacha, sehemu ikiwa ni Mduara wa Maliwaza, na leo tunazungumzia wivu. Je, ni wivu kiasi gani ambao utasema hii imepita kiasi, ama wivu kupita kiasi ni ishara ya upendo au udhaifu? Na nikuje kwako mama, utajuaje sasa ile level ambaye huyu mtu ana zile tabia ambazo mtu ako nazo? Nitajuaje hii ni wivu ama ni kuwa tu anataka kuni, wazungu wanasema kuni control?
Unajua Nancy,
Kama vile kama mtu anakuuliza ulitoka kazi saa ngapi, ulikula wapi, ulikuwa wapi. Sasa hii itakuwaje tena wivu ama itakuwa tu amekuwa security?
ni wivu kwa sababu nyie mkianzana labda ukuwa na hiyo tabia. Unajua pia tabia ikibadilika ndio inaleta wivu. Unaona mume wangu kila leo mi huwa naye tukila sapa. Leo hii amepotea, amekwenda wapi? Pale sasa hisia zinaleta wivu.
Anaanza kupotea potea. Naam.
Akili inakuonesha umpange sasa. Unaona? Ndio wivu ndio hiyo. Na wewe kama mume, mi husema mara nyingi mduara inasaidia.
Naam.
Mnakaa chini, kama utaona timetable itaenda, huyu nikimuoa tulikuwa tunapelekanaje? Na mbona tangu tukae hii miezi 6 amebadilika? Unakaa unamwambia, bebi, ile maisha tulianza nayo nimeona sasa na kule tunakwenda lazima tugange yale ya mbele tuone. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikija mapema nyumbani nitachelewa, labda nitakuwa na overtime ama nini.
Naam.
Ile kumfanya mke wako aishi bila dukuduku.
Wasiwasi.
Kuna wanaume wanalisha mabibi zao wana pesa, lakini ukiangalia ukiambiwa huyu ni bibi wa fulani unakataa. Amedhoofika, ana sio afya, hakuna kitu anakosa, lakini kwa sababu ya roho yake
Akuli vizuri.
Hana chakula ya kukula.
Niko kwa chakula.
chakula si neno.
Atakuslim.
Amekasirika.
Wasichana unapenda kuslim mama.
Hakuna kuslim baba. Mke wa mtu atakaawe.
Usimuite baba nikiwa hapa.
Unajua tu ukikula vizuri na una raha utakuwa tu na mwili imedhoofika.
Ambao ukitaka nyama nzuri tafuta ng'ombe iliyonona.
Muite mjomba.
Oh, slim nini?
We ukiletwa tu ulikuja umenenepa siku mbili mpaka majirani washangaa. Mbona huyu mtoto wenyewe alikuja kimwili? Ama tangu huu bibi aje, mbona huyu mtoto wenyewe wa kiume amedhoofika?
Ashaanza kushrink.
Kwa sababu mumebadilisha mkataba ule wenyu mlianzana nao. Ndio kila siku mnatakana mkikaa mnajuzana. Hapa ukiona pamekwenda hivi hakuna maneno. Wewe ukiona mume wako anashuku na wewe mapema kabla hajajaza wivu, unakwenda kazini, labda unakutana na wale mnafanya nao kazi, mjuze mume wako mapema. Ukiniona na fulani, huyo si nani, si mpenzi wangu, si nini, tunaongea kikazi.
Wanasefungu kwa simu hata kazi. Wanaweza save kwa simu kazi. Wewe ujue.
Kwa sababu wewe umpi mke wako uhuru wake.
Uhuru kama anakula kwa
Unajua kuna uhuru.
Anakuogopa, ameanza kukuogopa.
chukua ni yeye anapiga, yeye ndiye anajua fridge, yeye ndiye anajua pate.
Kwani akitoka kwao kulikuwa hakuna chakula?
Kunaona
Ama ukimtoa huko kwao kulikuwa hakuna fridge?
kulikuweko.
Kwa nini sasa akija kwako wewe unamwekea mikataba ingine?
Si kuweka mikakati, ni kupanga mipangilio, mitaratara ya boma. Yes.
Mitaratara kukosa kupenda
Ya wifu ya kazi gani? Ya nini? Ya nini? Mimi kabisa. Ati nipatikane hivi mtoto wa kiume.
huyu Rashid, huyu Juma ataka maombi.
Na yeye mwenyewe mpasta.
Sasa tuweke apate pasta juu ya pasta.
Tumuombe.
Amwage mafuta.
Bora zaidi ya bora, bora zaidi. Good, very good, excellent.
Siko hapo. Huwezi nitoa.
Ndio
Huwezi nitoa. Nasi hiyo safari ya kuniambia mimi ndakosa kulala, nimeshika hivi naomboleza juu ya mtu kuniambia I love you, sijui moyo wangu umeumia. Mimi siko naweza lilia pesa.
hujapata.
Pasta, si hivyo as in such, eh?
Naweza lilia pesa.
Shida ni kwamba mwanadamu yoyote ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu hakosi hisia.
Nimekwambia hisia zangu sitakuja kutafuta pesa.
Pasta bana, hapana. Pesa, kuna watu wana pesa na hawana raha.
Hawajapata bibi mzuri na mapesa yao.
Pasta, kuna watu wana mapesa, watoto hata wanawaonea view sasa. Kuna watu wana mapesa pasta, yani anaishi kama ng'ombe yani.
Niseme hapa ng'ombe.
Afadhali ng'ombe na zizi.
Na pesa zake. Lakini kuna mtu ambaye hana pesa lakini anaishi maisha mazuri kwa sababu ni ya safi na mwenzake. Wewe angalia pasta, leo hii ukiwa na wivu na mpenzi wako, hata Mungu analeta baraka, mnazaa vizuri.
Asante.
Wacha nikusaidie kitu mahali mjomba. Kumbuka hapa, umeshaona wale watu wako na wivu ya kiupumbavu pumbavu hao. Umeshaona wanaume wanatunga wanawake visu juu ya mapenzi.
Hiyo ni wivu.
Wivu.
Umeenda jela. Namba 2, unaonaga huku watu wamepigana, wamefura uso, unasikia?
Pasta, mke anauma. Ukiona mtu amechoma mtu kisu ana
Ngoja sasa, ni sawa, umeenda jela, unateseka, unatesekea.
mapenzi yamekupeleka jela, mapenzi.
Mapenzi gani hiyo sasa? Wachana na hiyo vitu ikae sasa.
Nancy, pasta hajapata mapenzi.
Wachana na ikae. Ya nani sasa?
Kabisa bado.
Wale yeye anakutana nao ni viruka njia, lakini
Wakora waita.
Mama huja amesema pasta poa.
akapata apate akutane na wakumlisha na wakumwogesha.
Wakora waita. Atakuwa na wivu.
Lakini
Utakuwa ukitoka tu akajua wife ule enda ogesha nani, enda lisha nani, hajapata,
ni sawa, ni sawa. Haina shida. Hata anipatie nini? Hata anieleze nini? Msimamo wangu ni huo huo.
Hautakuwa na wivu.
Ya nini?
Na sasa kwa nini
Wasichana wanatoka hapa ng'ambo, wasichana wanatoka hapa ng'ambo. Anaambia baby, I love you. Sitakuacha. Akifika Amerika anaolewa. Nina watu kama hii tisa najua.
wamekuacha?
hamna mapenzi.
Wameenda Amerika wameolewa. Kuna msichana mmoja ametoka huko wa Kiarabu akakuja hapa. Akapata kijana mwingine hapa Mjaluo akamwambia, you know baby, you know my Akaenda. So kwa mapenzi mimi sipo.
Hiyo inaitwa green pasture.
Na ngoja nikuulize, pasta, hujapata
Sipo. Sina wivu yoyote. Uende. Ako wapi sasa? Niletee ule nikukataze.
hakuna.
Mlete, nitakwambia tu bado.
Hapa tuko nje kidogo tukiongea, kuna watoto waone.
Uone Bi Maliwaza kando baada ya kipindi. Ulikuwa na swali ya
Mimi nasema pastor amesikia vizuri sahi.
akusaidie.
Kuna wimbo ulikuwa nimemtungia Njoki.
Nancy, wewe ni mchokozi.
Pastor akaenda kuuliza Njoki, Abdalla anakwambia kwa nini?
Na basi pasta mwenyewe
Hiyo wivu
Kama sio wivu.
tu
hiyo si wivu.
Hiyo si wivu.
wache hiyo Nancy.
Nilikuwa namwekea ulinzi.
Juma ati alikuwa
Unakujua.
Unaekea Njoki wivu.
Namlinda. Njoki ni podcast wa mama na mimi ndio spokesman.
ya atalinda dunia mzima.
Na swali kweli, kuna wanaume ambao hufanya kwa kusudi tu, wanataka mwanamke akuwe na wivu. Ni ukweli Rashid?
Ajue kama anapendwa
Hiyo inasaidia kwenye mahusiano?
Tena vizuri sana Nancy, kwa sababu kuna kitu labda naona kwako ni weakness na nataka uone, so naweza tumia mtu mwingine, lakini si intentionally.
sana sana.
Kuna kitu utaifeel, na ukifeel tukikaa chini kile kitu kilikuwa kinakosekana utakileta. Kama nisingefanya vile Nancy, ungesalia na ule ule msimamo.
Hiyo si ni hiyo ni kumanipulate.
Sasa
Kwani mateso.
Hakuna mateso gani Nancy
hapana, hapana. Sio manipulation hiyo
Unajua Abdi,
Unanitia
Nancy.
unaona mimi nimeshaona watu wanasema wanapenda vile mnatumia lugha hapa ati mapenzi ina hisia, sijui inauma, ina
wasiwasi. Ina wivu.
ina wivu.
wivu. Wacha nikuje. Hakunanga wivu kwa mapenzi.
Hey.
Hiyo si
Hakuna.
Lakini iko kwa biashara, sio na pesa.
mapenzi sasa.
Hapo.
Hiyo sasa sio mapenzi.
Alafu ngoja nikwambie. Alafu ngoja nikwambie.
Pasta anatafuta kina Njoki, kina nani. Njoki hataki shida.
Atoti.
Yeye ataka lepisa ama kina Nancy wanataka wallet, wanataka millions. Utakuwa na wivu. Uzuri mi Nancy huongea pariwanja, asema usipoteze wakati wako, kama una wallet, kama una benzi, akupate.
Kama una farasi
Alisema siku moja hivyo. Sasa hiyo ni mapenzi.
Hapo yeye yuko, hana wivu, hana mapenzi. Lakini ngoja
Ako wapi sasa?
Si ule pale.
nikwambie, lakini mimi umuita kando mtoto wangu nikamwambia utajutia wakati unang'aa hivi, unang'aa wewe yellow girl, tumia huo wakati sasa.
Ana nyota.
Pata mtu wako. Mambo ya nyota tuweke kando. Mapenzi ni yale umeingizwa jandoni, kaingizwa kwa
Nasi unataka wa pesa ama unataka tu jina I love you?
pesa, kama rais mwenyewe aliwaambia wachezaji atawapea pesa. Sasa nyinyi mnaona hapo pesa ni kitu ya maana.
Sasa wewe uko upande gani?
Lazima nikuwe tu hapo kwa pesa.
Au uko kwa mapenzi?
Hukuona Harambee Stars walifunga hiyo bao sababu ya
umekuwa kwa na Juma leo.
Pesa.
motivation, walikuwa na motivation.
Kwa hivyo hawakuwa na
Kwanza mimi
Kwa hivyo hii dunia sasa kama hakuna
mapenzi na mpira.
pesa.
motivation kidogo
Achana na.
Hapana, wacha ni
kuna matatizo.
Kidogo kidogo tusome jumbe zinamiminika hapa alafu tuzipunguze. Moja hapa anasema kwenye WhatsApp yetu, namba yetu ni 0716103301, 0716103301. Mtazamaji, tutumie ujumbe wako pale na tutausoma, na pia tupigie simu tu uchangie kwenye mjadala. Wivu kupita kiasi mara nyingi si ishara ya upendo wa kweli, bali ni udhaifu wa ndani unaotokana na hofu, kutojiamini au kutokuwa na imani kwa mwenzako.
Yes.
Kwa nini ishara ya upendo? Upendo wa kweli unaambatana na imani na uhuru, si hofu na udhibiti. Wivu uliopitiliza unaweza kuharibu heshima, amani ya uhusiano. Anasema wivu wa kawaida, akatia ndani ya mabano kidogo, unaweza kuwa asili Na wakati mwingine kuonyesha kuwa mtu anathamini uhusiano, lakini ukizidi na kuwa wa kudhibiti unageuka kuwa sumu. Jumbe nzuri lakini haina jina. Asante. Mwingine hapa anaitwa Haji Madogo kutoka Zanzibar, anasema nawafuatilia live kupitia YouTube yenu, kipindi kizuri. Anasema wivu kupitia kiasi ni ishara ya upendo kwa mwenza wako. Bila kuwepo wivu hakuna mapenzi wala upendo. Haya, mwingine anasema morning, naitwa Cynthia kutoka Kisii.
Asante.
I think ni upendo, mtu umpendaye sana lazima utakuwa na wivu.
Kweli.
Hakuna huyo anataka pesa.
Mwingine hapa anasema wivu huwa na matunda mema ikitekelezwa vilivyo, lakini kuna baadhi ya watu haswa wanawake ni wanafiki. Naitwa Jose kutoka kaunti 024.
Very good.
Naam, Nancy kwako.
Kuna hapa ambaye anasema salamu kwa Nancy.
God bless you.
Pastor anaongea self discipline. Anasema mtu ambaye ana wivu ni mtu ambaye ako na self discipline. Na kuna mwingine anasema hapana, wivu kupita kiasi si mzuri, lakini lazima umuonee wivu mwenzako.
Na Nancy, shikilia hapo hapo kwanza. David kwenye laini ya simu, karibu.
Hello.
Yes,
Hello.
Hello.
tunakusikia David, karibu sana kutoka Umoja.
Hello.
Yes David, tunakusikia, karibu, tunakusikia.
Hello.
Hello David.
Hello.
Yes, endelea, tunakusikia.
Ukweli ni kwamba ni tuongee ile mambo ambayo inafaa na and also we must be real, lazima tukuwe na uhaki ndani yetu. Wivu ni ile jambo ambalo umegharamikia. Kama huwezi kuwa na wivu as a human being, normal human being, na tuongee ukweli, ni nini ingine utakuwa nayo? Kukuwa na wivu towards something is the only way ambayo inaonyesha kwamba huyu amenigharamikia. Kuna gharama unalipia ili kuwa na wivu. Kama hauna wivu, you must question yourself, ni dunia gani unaishi? Hata kama ukuwe binadamu umetoka dunia gani, kama Mungu mwenyewe ndiye ako na wivu, how can you say wewe kama binadamu wa kawaida hauna wivu?
Unaishi Kenya.
In the first place, ni nini unasema hauna wivu towards a woman? In fact, for you to call your wife a queen ni kitu unagharamikia. Women are not cheap the way you are saying ya kwamba huwezi kuwa na wivu yoyote. Mnanisikia hapo kweli?
Tunakusikia vizuri sana David.
Nakusikia.
So ukweli lazima ibakie kuwa ukweli. Lazima ukuwe na wivu kwa ile kitu ambayo unapenda zaidi, jinsi Mungu anavyosema kwamba yeye ni Mungu wa wivu. So hatuwezi kuwa zaidi ya Mungu, na Mungu ndiye mwanzilishi wa kila kitu, including hiyo wivu yenye tunasema hatuwezi kuwa nayo hiyo. Another thing we must also know ya kwamba kuongea tu bila kuzingatia mada ni jambo lingine hatari sana. Let us be conscious of ourselves na tujue ni kina nani wana watch. And also hata kama kuna jambo lingine ambalo linasemekana tuna wivu, tuangalie pia ni doctrine gani tunafuata ambayo linasema hauwezi kuwa na wivu, huwezi fanya nini, hata kama unatafuta pesa, kila kitu ina mwisho, lakini upendo itabakia kukuwa upendo, na you must have ile jealousy towards someone you love, towards your family. Hata gari yenye anaendesha huyu mchungaji, enda uguze. Nimemaliza.
Asante David.
Asante David. Amesema hata Mungu ana wivu.
Ni kweli.
Asante. Na mimi nitamjibu kwa kamera mahali alipo. Mimi Steve Juma siwezi kuwa na wivu juu ya mapenzi.
Lakini kama Mungu mwenyewe ana wivu,
Sasa wewe unapingana na Mwenyezi Mungu.
Sikiza nikwambie kitu moja. Usiweke Mungu kwa mapenzi. Nitakusomea Biblia vizuri sana.
Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo. God is love. Si umeelewa? Biblia inasema apataye mke apata kitu chema kutoka kwa Mungu. Si umeelewa? Katika mahusiano ya ndoa kuna vitu vitatu si za Mungu. Mungu alipokupa mke ni wako. Na ndoa unaihalalisha. Si umeelewa? Lakini mambo ya wivu kwa ule mtu umemchagua inatoka wapi? We unashinda hapa, nashinda kwa barabara, naumia, nashindwa kukosa kufanya kazi juu ya wivu ya mapenzi. Mtu wa kwenda ataenda tu.
Aya, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo bwana Wivuless.
Ng'ombe ni ng'ombe.
Mohamed kutoka Meru, karibu.
Taki.
Mohamed, karibu sana kutoka Meru.
Okay, asante sana. Mimi ningependa kuchangia kitu.
Karibu.
Na nashangaa sana mchungaji akisema kwamba yeye ako na wivu upande wa pesa,
Very good.
lakini ana wivu upande
Wivu. Mapenzi.
wa mapenzi. Unajua, mimi ningependa kusema kitu kimoja.
Yes.
Mapenzi na pesa ni vitu viwili tofauti.
Very good.
Na mchungaji, mimi ningependa nikuambie kitu kimoja kwamba ukiona mtu mko kwa mapenzi na ana wivu, ni sawa na chakula ambayo haina chumvi, haina ladha kabisa.
Very good. Very good.
Laina chumvi.
Mimi najua kitu kimoja, kama mwanaume
Acha ongee.
Tulia Pastor Upasha.
unapenda mke wako, utakuwa na wivu ukimwona anapendeza. Kama vile mama tu amesema kwamba ukimwona nje utakuwa na ile dhana, unasema kwamba vile mimi namuona na hii urembo, je, kuna mwanaume mwingine huko hivyo naye anamuona vile? Itazidisha mapenzi. Kama utajua kwamba mke wangu ako na urembo, utakuwa na wivu ukimwona mwanaume mwingine atamuona huko nje, itafanya nini? Itazidisha, basi utafanya utampenda zaidi. Kwa hivyo mimi nitasema wivu inakuza mapenzi, haiharibu mapenzi. Kwa sababu unajua wewe, kama vile mama amesema tu, mimi niko na mke wangu hapa hivi ndani, ninajua mke wangu anapendeza kisura, kitabia. Nikikuwa na wivu kwamba kuna mwanaume mwingine nje atamuona, basi mimi nitazidisha mapenzi kwake, ili mwanamume mwingine nikijua kwamba huyu ataonwa na mwanamume mwingine kule nje, nitafanya nini? Nitakuwa karibu na yeye. Sio ile wivu ya kusema kwamba unamchunga asifanye hii na hii, lakini wivu itachangia zaidi, wewe utazidisha mapenzi. Kwa mwanamke vile vile, akiona mme wangu huyu anapendeza, mtanashati, akitoka nje watu wengine wanaweza wakamuona. Unajua, mimi nitasema kitu kimoja, ni kwa nini I'm sorry kutumia jina kama hii, wale wenye wanafanya sex workers kule nje, kahaba, ni kwa nini ule mwanamke yuko nje atakuja achukue mme wako ndani ya nyumba? Ni kwa sababu ya wivu. Wewe mwanamke umeketi tu pale, kazi yako ni kushika remote, unasema kwamba I'm comfortable, napenda mme wangu, I trust, namtrust, umeona haizi akanichiti kule nje. Hauna wivu. Utapata kwamba huyu mwanaume akiingia ndani ya nyumba ataona, mbona hata mke wangu aniulizi chochote, lakini akitoka kule huko hivyo nje, unapata kwamba ule mwanamke ambaye yuko karibu kukuja kuchukua kunyakua mume wako ndani ya nyumba atasema, hey, unapendeza, na kuonea wivu sana mke wako alipata mme mzuri sana mtanashati. Kwa hivyo unapata kwamba bila wivu mapenzi haiwezi kakomaa, lakini mkikuwa na wivu kila wakati, hata pesa itakuja. Kwa hivyo mchungaji, kukuwa na wivu, pesa na mapenzi ni vitu viwili tofauti, maji na mafuta haiambatani kabisa. Mimi mchango wangu, wivu inaongeza mapenzi tena sana.
Asante sana Mohamed. Na kuna mmoja hapa ambaye amesema hello, mjadala mzuri, nafuata kipindi kutoka Mombasa. Experience yangu na wivu ilikuwa mbaya sana hadi bibi aliamua kudanganya kwa mkubwa wangu kazini, nikapoteza kazi. Kisa na maana alikuwa hataki niongee na mwanamke mwingine, iwe ni kwa simu ama ana kwa ana.
Mimi nimesema nimesema na
Umesema nini?
Nadhani wivu una uzuri wake na una ubaya.
nimerudia. Okay, mimi narudi upande moja.
Lakini asilimia kubwa ina uzuri.
Hapana, bila hata umeniita baba wivu, mimi nitabaki hapo hapo. Sitoki hapo.
Kwa sababu Nancy, ngoja nikwambie, wewe kama mke wako anaongea na simu, ndio nikasema mjadala unasaidia kukaa chini kujipanga kama mume na mke.
Toki.
Kama wewe ujifungui wazi kwa mke wako, umwambie hivi na hivi, tunakwenda hivi na hivi. Wewe labda ulikuwa kazini, unakuja asubuhi nyumbani na uzungumze, ndakwenda hata nikufitinie kazini, uachishwe kazi tukae naye ndani ya nyumba, kwa sababu hujafungua nafsi
Ati mapenzi sasa, ati wifu. Wifu.
Lakini sasa hapo utakuwa umesaidia je
yako.
Wifu.
familia?
Kusaidia ndio iwe funzo,
Yani.
Funzo na amerudi hapa sasa hamna pesa.
iwe funzo ndiye akipata kazi ingine atatia fahamu kujuzana.
Haya, shikilia hapo hapo mama. Shikilia hapo hapo mama.
Haya.
Sawa.
Kuna simu kutoka Nakuru. Karibu sana ndugu kutoka Nakuru.
Ni dada.
Oh, kumradhi.
Ni dada.
Karibu Jane kutoka Nakuru.
Je.
Pole sana.
Halo, naitwa Jane.
Yes, karibu Jane.
Nilikuwa nataka kuchangia mjadala
Karibu sana.
Karibu sana.
Ambao unasema wivu. Hello.
Punguza sauti ya TV alafu uzungumze na sisi. Punguza tu ya TV yako.
Sawa.
Mute kabisa Jane TV, mute.
Ajeni anakaa mzuri, ana heshima.
Yes.
Aya, sasa ongea sasa.
Ameokoka.
Amen.
Nataka kuchangia niseme wivu lazima uwe na kiasi.
Very good.
Jambo lolote likiwa na kiasi ni la maana. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Amesema Hataki mtu kukua na Mungu mwingine. Kwa hivyo Mungu ni mwenye wivu, lakini wivu lazima uwe na kiasi, kwa sababu ukiwa na wivu ambaye imepita kiasi, ndiposa unakuta mwanamke kama mume wake ako na mpango wa kando, anafanya kwenda kuua huyo mke mwenzake. Lakini ukiwa na wivu kiasi, utaweza kujicontrol, utaweza kufanya mambo mazuri ukiwa na wivu kiasi. Wivu kiasi ni ya kwamba kutunza mume wako. Wakati mume wako ako na waume wengine, unataka kuona akiwa bora, anafutia. Hata nawe unataka mke wako akuwe anafutia kati ya wake wengine. Kwa hivyo wivu ni lazima katika ndoa, katika hali yoyote ile ya watu wawili. Mume uwe na wivu kiasi kwa ajili ya mke wako, mke uwe na wivu kiasi kwa ajili ya mume wako. Bila wivu utamuona tu ni mtu wa kawaida kama watu wengine. Ukiona watu barabarani, huwezi kuwa na wivu na mtu barabarani, lakini huyu kwa ajili mumeunganishwa na Mungu, na kuna kitu kinakufutia kwake na wewe kuna kitu kinakufutia kwake. Kwa hivyo si watu wote, ukimchukua yeye kuwa kawaida, hapo hakuna ndoa. Niseme wivu ni lazima katika ndoa. Asante.
Asante sana Jen.
Asante.
Nadhani kupima hii wivu ndio itakuwa shida. Utapima utajua aje sasa hii imetosha, hii ni kubwa, hii ni mingi.
Okay.
Wivu haina kipimo.
Haina kipimo.
Lakini sasa wivu ya nini?
Jen amesema usikuwe na wivu kupita kiasi. Utajuaje sasa hapa sasa amepita kiasi?
Mjomba, wivu ya nini? Unasikilia wivu nini?
Na kuna mtu hapa ambaye anasema hello KBC, ni Leviticus watching from Gachie. Kwangu mimi kuwa na wivu kwenye mapenzi sio vibaya, ni ishara ya upendo, but haifai kuzidi kupita kiwango fulani. Hicho kiwango ambacho nauliza. Kama mtu hana wivu katika mahusiano ina maana hana haja na hiyo relationship.
Nawe
Lakini wivu usizidishwe. Asante. Na kuna mwingine anasema ningependa kuchangia mada ya leo. Ni kweli kabisa kusema kwamba wivu ni ishara ya upendo wa dhati katika mahusiano, ila ni sharti watu watofautishe wivu na ukosefu wa imani. Wakati ambapo mtu hakuamini tu anajifanya ati sasa ako na wivu. Na kuna kuwa na wivu si mbaya, ila wivu ya kupita kiasi si vizuri, kwa sababu wivu wa kupita kiasi mara nyingi inavunja badala ya kujenga. Na kuna mwingine hapa anasema upendo sio wivu, kwani mtu wa kwenda ni wa kwenda tu.
Very good.
If your husband loves you, he loves you.
Very good.
If your wife loves you and she loves you, she loves. Wivu ni mbaya, upendo hauna wivu. Na kuna hamjambo hapo studio, wivu ni mbaya sana kwa sababu huwa wakati mwingine husababisha ugonjwa wa moyo.
Kuna
Lakini ni ukweli, inachekesha lakini ni ukweli. Unajua unaweza kuwa na wivu kila wakati uko na wasiwasi mpaka unapata high blood, unapata ulcers.
Nimeshapata jamaa mwingine kwa barabara amegongesha gari.
Sasa ona.
Excuse me please. Nini? Nilikuwa nawaza bibi yangu ameenda na watoto.
huyo nafaa ombewe.
Sasa utajuaje Abdalla? Ukijua sasa hii wivu inaanza kunipatia pressure hapa, nitapata high blood pressure.
Unaona, jambo la kwanza inafaa wewe mwenyewe kama binadamu mwanzo ujijue.
Kwa sababu kupima tena wivu unaona ni ngumu.
Mwanzo unaanzia na wewe, maanake Mungu anasema jipende, penda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe.
Unavyojipenda mwenyewe.
Sasa kabla uoe mtu inafaa ujijue, mimi nataka mtu aina gani?
Naam.
Kama unataka kibriti ngoma, basi wewe nenda wewe uchukue kibriti ngoma, sababu unajua kwamba kiwango chako cha uwivu haitazidi mahali fulani. Chukua kibriti ngoma, endelea naye. Na kama hutaki kibriti ngoma, unataka mke mwema, ambia Mungu, mimi Mungu nataka mke mwema. Na unajua kwa nini mwanaume anakuwa na uwivu? Tuanze na mwanaume.
Naam.
Mwanaume anakuwa na uwivu kwa sababu hataki mwanaume, kitu ambacho anachukia kwa maisha yake ni kuchanganya damu.
Na competition, wanaogopa competition.
Competition hiyo si shida. Maanake si shida. Mwanaume akikaa chini anaona kwamba huyu amenizidi kwa kiwango fulani, ni nini anachofanya ili nimzidi? Wanaume huongea, bwana bro umefanya vizuri, pap, wanaume hawana wivu. Lakini ikifika kwa ndoa, mwanaume wivu yake ni kuchanganya damu. Mimi niko na wewe, wewe umeenda kutafuta damu nyingine mahali fulani, nikikaa nikikumbuka naona kwamba sijui hiyo damu ambayo umeleta, labda umeleta mwizi, sisi kwetu hatuna wezi. Labda umeleta mchawi, sisi kwetu hatuna wachawi.
Chao.
Unaona? Sasa hii kuchanganya damu, alafu Mwanaume anapatiana 100% katika ndoa, kuanzia ulinzi, hela, nini, anakupatia hata miliki hizo barua za miliki gari, kumiliki nyumba, kumiliki shamba, anakupa wewe uzieke. Sasa anaona kwamba mimi nimekupa wewe unaenda kupeana.
Wagani hao?
Sasa unaona hapo kuchanganya damu. Naye mwanamke shida yake inakuja kwa mali. Mwanamke akishapata mtoto wa kwanza, wa pili, mapenzi yako na mapenzi yenyu kati yenu wawili huwa msipochunga kuipalilia vizuri huwa inatoka. Mapenzi yake sasa inaelekea kwa watoto.
Kwa watoto.
Sasa unakuja kupata ya kwamba huyu mwanamke atakupigania tu kwa sababu ya watoto. Huyu hawa watoto wasiwe peke yao.
Very good. Sasa unakuja mahali mimi niko.
Watoto wataniacha na nani?
Thank you very much.
Mimi nitabaki na nani? Sasa anataka uwe baba pale ambapo akitembea mama Mrs fulani.
Thank you.
Ndio maana yake unakuja kuna tatizo kwa sababu pale ndio utakuja kuona kwamba sisi kama wanaume ikifika umri fulani huwa tunabaki upweke, kwa sababu utapata kwamba mama ameitwa, ameenda kwa watoto wake, mama Ndio wivu makosa.
Lakini kuna tatizo ya kuwa hivyo. Lakini si utaelewa tu sasa kuna watoto na kwa hivyo mapenzi
Sasa hapo ndio wivu inaingilia.
lazima yagawanywe sasa.
Mimi nimezeeka, nahitaji mapenzi ya mke wangu, nahitaji mapenzi ya watoto.
Na kuna watoto pia hapa wanahitaji mapenzi.
Watoto wako bize kule wanafanya kazi, mama yao atashinda nao, mara ako Dubai, mara ako Ujerumani, mara ako Canada.
Canada.
Akienda kule anasema kwamba, anaambia mke wangu, wewe hujui kupika, kijana wangu anataka chakula inakaa hivi. Unaona, mimi nimebaki peke yangu nyumbani, nimebaki na upweke, na katika ule umri wa uzee ndio mimi nahitaji mke wangu, nahitaji mapenzi. Hao wameenda wapi?
Kwa hivyo unaanza kuwasikilia watoto wako wivu.
Kupika ni shida. Vizuri sana, wamenitelekeza pale, wamenitelekeza.
Yaani mjomba, nyota yako sasa imeanza kung'aa.
Sasa inafaa ikifika hiyo umri kama watu wa zamani, wazee wetu. Mimi hata nitatumia mfano mtu mmoja, watu wanashangaa, mwanamuziki mwenzangu Koffi Olomide.
Wewe si mwanamuziki? Imba nione.
Muulize mama.
Imba, imba.
Wacha wivu.
Imba. Unajua ya.
Njoki, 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 mwanae, mwana Kenya.
Wacha mimi nikuimbie.
Batoto.
Wacha nikuimbie sasa. Nyasaye wange, mwami wange.
Baba, hiyo sauti hiyo baba.
Nyasaye ndio wa mama.
Sasa unaona mke wa Koffi ukimwangalia sasa ni mtoto kwake, si ndio?
Koffi Olomide, shikilia hapo. Mtazamaji, tunaenda pumziko fupi lakini tunarudi.
Ngeacha amalize. Na mtazamaji, tunaingia kwenye sehemu ya mwisho ya mduara wa Maliwaza na Abdalla Mambo. Ulikuwa unatupia mfano wa Koffi.
Ndio. Koffi amemuoa mwanamuziki mwenzake ambaye alikuwa anakatika katika bendi yake, Cindy.
Ah. Mhm. Aha.
Na Cindy ni mtoto sana kwake.
Ah.
Kulingana na mila na desturi ya Wakongoli, mzee ukifika miaka 60, 70 unatafuta sasa mtoto kitimtimu, mtoto mdogo,
Mhm. Msichana mdogo.
Timu timu.
unamuoa. Wajua kwa nini? Huyu mtoto sasa ule mke wako inafika mahali sasa nyinyi ni wenza. Sasa yeye si mke wako, yeye ni mwenzako. Hata kumtuma akuletee kibiriti pale atajikokota kama nyoka chatu ndiye afike.
Wewe mbona usijichukulie tu kibiriti?
Sasa jamani, sasa ndio maana yake unaona wazee walikuwa wazee hata hapa Kenya, wazee walikuwa wakifika miaka fulani, miaka ya 60, 70, anaoa mtoto mdogo. Ili huyu mtoto mdogo atamhudumia naye atamkumbusha enzi za ujana wake. Ushaona? Na lakini siku hizi ukija kupata kwamba sijaunga mkono watu wakifika umri wa nini waoe bana, samahani.
Mm. Mm.
Ile kitu iko ninajaribu kuleta ile mfano ya kwamba mzee mara nyingi utakuja kupata kwamba wazee wanakufa mapema. Kwa sababu gani? Unapata kwamba akifika upweke nafanya wanakufa.
Upweke.
Unakuja kupata kwamba sasa anakuwa na ile uwivu ya kwamba nilikuwa na watoto wakienda shuleni walikuwa wananikumbatia, mke wangu nini, sasa mke wangu ameniacha, watoto wameniacha, nimebaki mimi. Sasa hiyo wivu hiyo inakuja inaleta pale msongo wa mawazo kwa mzee. Anakuwa sasa akitembea anasema kwamba hakuna haja ya kuishi nini. Lakini ukipata kwamba yule mzee ambaye amekumbatiwa vizuri, anapendwa vizuri nini na nini, sasa hii wivu inatoka.
Mm.
Anasema kwamba naona matunda ya kufunza watoto wangu, naona matunda ya kupenda mke wangu, naona matunda ya kuona boma nyingi. Maana unaona wazee wa zamani walikuwa unapata nao wake wanne watano.
Lakini nadhani pia wanaume wanapaswa kujiandaa kwa sababu ya uzee.
Wakati wewe ukiwatunza familia yako vizuri na uwatunze watoto wako, uwafunze kukupenda na kukua karibu na wewe, sidhani kama watakuacha ukiwa wazee.
Ndoa sio yangu.
Unapata hao wazee ndio hao wenye wanaenda wanaona CHAN mpaka asubuhi. Sasa siku yenye anazeeka watoto wake hawajamzoea.
Ndoa ni yetu.
Na
Watoto hawajamzoea, kwa hivyo wamezoea mama. Ndio maana wanachunga mama wakati wa uzee.
Hapo mimi nitakataa kata kata.
na baba kushinda kuchapa mama saa yote watoto wakiona
Wakati wewe kama wewe mwanaume sahii una nguvu unajipata hauna muda.
Mimi nazungumzia ndoa ya mapenzi, ndoa ambayo imeteremshwa na Mungu, mtu ambaye amefunzwa vizuri jinsi ya kupenda mke.
Lakini wewe Abdalla, kama wewe ni mzee, ulikuwa unapenda tu watoto wako, mna uhusiano mzuri, watakuacha aje wakati ambapo umezeeka?
Vitu hubadilika.
kama bibi.
Vitu hubadilika.
Hizo zitakuwa tu tabia zako wewe, unachuma matunda.
Wanawake huficha kucha.
Aya, ngoja kidogo. Kuna simu hapa kutoka Mpeketoni. Hello. Hello.
Hello.
Yes, Moses, karibu.
Moses.
Shukran. Napiga simu nikiwa Mpeketoni.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa naomba kuchangia mduara.
Karibu.
Maoni yangu ni kwamba wivu katika mapenzi si kitu mzuri kabisa, kwa sababu wivu huchangia watu kuwa na maafa mingi sana, kama kulipiza kisasi na kufanya mambo. Lakini kwa upande wangu naona hili jambo linaitwa caring, kujali. Ni vyema mtu kukuwa anajali mpenzi wake ama anajali mwenzi wake wa ndoa. Hiyo kujali ina maana ya kwamba wakati maybe bwana yake ako kazini ama ako pahali mbali, ile hali ya kumjulia yuko wapi ama anafanya nini, hiyo sio wivu, hiyo ni kujali. Anamjali mume wake yuko wapi na anafanya shughuli gani. Tutofautishe kati ya wivu na kujali. Wivu baadaye husababisha maafa mengi, kama maybe mtu maybe wametarakiana ama ameonekana mpenzi mwingine ama amesikia habari kuhusu yeye. Tunakuta huwa kuna zile za kufadhaikiana, kukasirikiana, lakini ile hali ya kujali mwenzako yuko wapi ama anafanya jambo gani, hilo ndio jambo lenye naweza, lakini wivu haistahili kabisa katika mahusiano, si jambo mzuri katika mahusiano.
Asante, asante sana Moses. So Moses anasema kuna kujali na kuna wivu. Utatofautisha aje sasa huyu mtu ananijali tu na yeye ni wivu?
Kwani una hisia? Si hisia ndio zinavuruta.
Lakini kuna tabia zingine ambazo wewe kama hata mwanamke unaangalia unashindwa, hii ni kunijali ama hii ni wivu, unachanganyikiwa.
Huwezi changanyikiwa.
Hawezi changanyikiwa.
Huwezi changanyikiwa.
Kwanza mwanamke ni mtu wa kujenga. Kama Abdalla hapa amekuja akasema wanawake wanaacha wakiwa wazee wanawatoroka kwa sababu ya watoto na bwana.
Hizo ni tabia tu za.
Huyu si mwanamke alikuwa tayari kwa ndoa, hana madili ya ndoa kwa sababu ya ngoja ngoja kwa sababu unapanga mapenzi ya watoto na ujue ni mume wake pia anahitaji mapenzi yake.
Lakini mama ameshakaa mpaka umezeeka. Anahitaji mapenzi.
Kwa hivyo ukifanya yote sambamba, upende watoto kiasi chake na upende mume wako. Kwanza katika ndoa ukipata bibi mwenye busara anapenda mume zaidi zaidi
Kuliko watoto.
ya watoto, ile aoneshi wazi, lakini iko kwa roho, kwa sababu yeye anavyompenda baba zaidi, ndio baba pia anakuwa na mapenzi na wale watoto na baraka.
Na baraka pia.
Lakini ni jukumu tu la baba kupenda watoto wake. Kwa nini lazima apendwe na mke wake ndio apende watoto wake?
Hawa wana wakati. Unajua kuna mwanaume hata wewe unapelekwa maternity na marafiki ama na familia yenu, na si hivyo wewe ni mvuto.
Kwa sababu hataki kwenda.
Wanawake wenye kuoleka wao ni mvuto, yani ya kumuonesha umuhimu wa watoto ni nini na umuhimu wake ni nini.
Kama mume yeye nadhani anapaswa tu kujua umuhimu wake ama umuhimu wa hao watoto ni nini. Kwa nini tena anahitaji kusukumwa?
Kwa sababu ya kusukumwa kila leo, hawa si watoto pia, kila leo mume lazima umsukume. Tunaambiwa wanawake sisi wenyewe ndio tunaharibu ndoa zetu kwa mikono yetu, na tunatengeza ndoa zetu katika mikono yetu. Yaani hiyo ni mdomo na mazingara yale utalea nao watoto wako Na yale pia utamlea na mume wako.
Shikilia hapo hapo mama.
Aha.
Patrick kutoka Nairobi, karibu sana kwenye Mduara wa Maliwaza. Patrick. Patrick simu yake haijaingizwa credit ama vipi?
Cheka amepotea.
Nancy, kuna kitu nataka kidogo ni mama vile amesema vizuri sana.
Mhm. Naam.
Kwa baba, baraka ya Mwenyezi Mungu huwa haikuji tu hivi hivi.
Mhm. Aha.
Kuna mahali baraka inaanza.
Mhm.
Baraka kwa nyumba, kwa familia inaanza kwa mzee.
Mhm.
Hapo ndio baraka inaanza ikienda hivi.
Mhm.
Sasa wakati ambapo wewe mtoto wa kike ama mtoto wa kiume unafanya kazi, wakati unatumia mama yako pesa kwamba mama ndiye alitulea, mama tunajua mama, na unamtenga baba, mimi nakwambia kwamba hapo mnajaribia nyewe wenyewe.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Mama ambaye anajua nafaa aseme kwamba je, umetumia babako hata kitu? Hata kama anataka kupiga gongo, mpatieni.
Mhm.
Hata kama pesa kidogo ile iingie kwa mfuko. Wakati amefurahia, amekufungulia njia. Ile wivu haitakuwa ya kwamba watoto wangu wamenitekeleza, mimi pia naona furaha ya kufunza, angalia mtoto wangu wakili, angalia mtoto wangu vile anavyovutia.
Mhm.
Sasa hiyo baraka inazidi kumiminika. Lakini wakati ambapo unasema kwamba sisi tunajua tu mama yetu nini, baba anateseka, anaomba chakula na nini, nakwambia kwamba hapo taban bin taban.
Lakini pia kina baba muunde mahusiano mazuri na watoto wenu.
Na mume ndiye ana makosa, mke ndio mahusiano mazuri ni sisi wake tunataka tujenge kwa waume.
Lakini kama baba tu alikuwa anatelekeza hawa watoto, utamlaumu na
Haya, kidogo mama, kuna simu kutoka Mombasa.
Akitelekeza hao watoto, wewe huwa wapi?
Hello. Hello.
Halo.
Karibu sana kutoka Mombasa bwana. Oh, huyu ni Patrick. Patrick, karibu sana Patrick.
Patrick amerudi.
Oh, Mia kutoka Mombasa, karibu.
Ni Salim huyu. Halo. Halo.
Yes, tunakupata.
Huyu ni Bwana Nia kutoka Mombasa Likoni.
Oh, karibu sana ndugu yangu kutoka Likoni, karibu.
Mimi nachangia hiyo mada kwa sababu mke wangu mimi nilikuwa kiniona na mtu yoyote, nimesimama naye kama ni classmate au ni jirani, anaingia ndani akilia.
Naam. Mhm.
Akilia alikuwa na wivu wa kupitisa mpaka. Lakini sasa na mimi nikamwambia mke wangu, mwanamke hujichunga mwenyewe asiri.
Mhm.
Kama mimi nilikuwa nikimpa skuli, anaenda kwa maharusi, anaenda nini, nikijali kweli mke wangu unapenda na mimi napenda. Tumekaa naye zaidi ya miaka 10. Mungu akatujalia tukapata watoto wawili, mmoja na miaka 8, mmoja na miaka 4. Lakini amini si amini, alitaka kuniua. Kuniua mimi nilikuja pigwa na choo kwamba na mke wangu ana group na mjomba wangu.
Yeah. Mhm.
Naona sababu nikimuuliza ni nini kubwa ambayo ilikufanya uondoke, wanaambia mke wangu, mume wangu ni maneno ya kusingiziwa, lakini nililetewa mpaka video nikiona.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa mke wangu, kwa kuwa mimi ni jobless, lakini nimepata mjomba wangu anafanya kazi KPA, anaitwa Juma Mwalimu Mwahima, mtoto wa mzee marehemu Mwahima.
Mhm.
Hata usitaje jina, hata endelea.
Sasa hebu niambie, mtu kama huyo utamweka fungu gani? Nikasema kweli Mwenyezi Mungu anakuambia usipokuwa na wivu na mkeo uone pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nilikuwa na wivu na mke wangu, lakini je, mahali amenifikisha wapi?
Okay.
Hata sasa pia nilikuwa naogopa.
Mhm.
Okay.
Sasa nikasema wivu huo ni wivu aina gani?
Asante, tumekuelewa Mia kutoka Mombasa, tumekuelewa. Tusome jumbe mbili tatu hapa Nancy.
Kabla hatujasoma chumbe kidogo, msiniwache nyuma. Acha kwanza ule ndugu pia apumue, na mimi nitoe hisia zangu na ni support hiyo mwanaume.
Ehe. Mhm. Aha. Naam.
Alikuwa na hisia ya mapenzi na yule akawa na hisia ya mapenzi na ikaleta karibu maafa.
Mhm.
Si umeelewa? Ndio maana mimi nilipoanza mara ya kwanza kusema hakuna haja katika maisha yako kujifanya sana unaumiza moyo kwa jina I love you.
Mhm. Mhm.
Hakuna vile unaweza umia sana kwa jina ati hisia ya mapenzi. Kama mtu ameshakupenda alikupenda.
Mhm.
Hawezi kuruka viwanja vile huyu hangu anasemanga kuruka viwanja. Lakini kama hakupendi, hata kama wanakuambia I love you, ukitoka anatoka.
Mhm.
So watu wakomae, wawe watu wazima. Huwezi uwa mtu kwa sababu ya mtu mwingine.
Huwezi nifanyia vibaya kwa sababu ya mtu mwingine.
Wivu.
Wivu. So mimi upande wangu mimi wanasema wivu haichangii chochote. Mtu anayekupenda anakupenda tu. Ule akupendi akupendi tu. Mumesema hapa kuna mtu anakuja biashara. Mtu atakwambia I love you. I need you in my life. Lakini ukweli hesabu yake amekujia contract. Vile wewe umesema hapo, mzee akikuwa mkubwa, mama anahama anaenda kwa watu. Kwa watoto.
Kwa watoto.
Makosa ya bibi.
Unaelewa? Kwa sababu huyu mtu hakuwa na hisia. Hakuwa na upendo. Hakuwa na upendo wa dhati. So mimi nasema hizi vitu weka karibu na roho na nchi. Weka karibu na nchi.
Sawa sawa, Pastor.
Kwa mapafu.
Mmoja hapa anaitwa Ostroka Franquez katika ukurasa wetu wa Facebook anasema udhaifu, kila jambo inabidi liwe la kiasi lisizidi. Mwingine hapa anasema Khalid Swale, ni ishara ya upendo, pia ni kama mfanyibiashara acheze biashara yako ambayo umeitegemea, hapo kitaumana, ndivyo anavyosema katika ujumbe wake. Kuna mwingine hapa amezungumza na pasta hapa, ziko wapi hizi za pasta? Anasema Anointed Solo, love of man is the root of all evils.
Ananionea.
Pastor, you need prayers.
Amen.
Mwingine hapa anasema wivu ni upendo, ila wivu kupita kiasi inageuka udhaifu. Mwingine hapa anasema jamani, mapenzi lazima kuwe na wivu. Mambo ambayo pasta anasema hapo ni ishara ya kutokuwa na mapenzi jamani.
Very good, sina.
Mwingine hapa anasema katika ujumbe wake anasema naitwa Maru Joel nikiwa Mount Elgon Chepyuk Ward.
Huko najua.
Napenda chenye huyo mchungaji anasema, kwa upande yangu nakubaliana naye 100%.
Huyo ni wa kwetu.
Aha. Mwingine hapa katika ujumbe ni nyingi sana, lakini tutasoma tu baadhi ya jumbe ambazo zimekuja. Mmoja hapa anazungumza kuhusu pasta, anasema hizi jumbe ni nyingi Nancy, okay. Aha. Okay. Nitaitafuta hiyo jumbe Nancy, labda uendelee upande wako wako. Jumbe ni nyingi zinanikanganya.
Kuna huyu Boniface Mwoki kutoka Kwale anasema wivu uwepo ni vizuri, ila uwe na kiwango kuliko wivu hadi vita ama mtu anafungwa juu ya wivu kwa mwenza wake. Chochote kikizidi huleta hasara. Wivu uwe na kiwango.
Moja, nimeipata hiyo jumbe ya pasta. Pasta kwani ndusha nini? Mbona kila nikipata yakimbia? Swali kwa mchungaji. Wewe mchungaji, amesema wewe mchungaji, utafanyaje ukinipata na mke wako tumeshikana mkono barabarani tunatembea?
Nika hapa.
Utalijibu hilo swali. Lakini kuna jumbe nyingine hapa, anasemaje? Harim kutoka Mombasa. Abdalla, hapo kwa kuvaa shati mbele upande wa nyuma kwa kipindi hiki cha Gen Z utaenda kazi hivyo, hamna mtu atakuongelesha, yeye yuko kitchen akianguka nayo.
Atakuchekelea kwanza.
Ati uko kitchen.
Akianguka nayo. Mwingine hapa anasema IKBC, naitwa Karo kutoka Kakamega.
Abdalla.
Wewe mchungaji, huyu mke wako mmeishi na yeye, lakini rafiki yako wa karibu anamchukua. Je, utaangalia tu unyamaze ukisema yote ni sawa kwa kuenda aende, utaoa wangapi? Haya. Alafu swali la mwisho, huyu mchungaji anasema hana wivu. Mimi naona aliwahi kutendwa na hiyo hamu ya mapenzi, na hiyo hamu ya mapenzi
Wivu ikaisha.
Ikaisha.
ikatoka kwake. Sasa anawaza pesa tu.
Sasa
Kuna Abubakar Edmund ambaye anasema kwa upande wangu wivu kupita kiasi ni ishara ya udhaifu, maana wivu huo unaweza leta madhara. Kwa hivyo wewe pasta ni mtu alikufanya wivu ikaisha.
Wacha nijibu hapa nikuje hapa. Ulikuwa unasema ulikuwa unasema aje? Amesema aje wewe?
Wengi.
Amesema inaonekana kuna kitu mtu alikufanyia, mapenzi ikaisha, wivu pia ikaisha.
ndio penzi
Sasa
Ikaenda kwa pesa. Na hapo amesema ukweli. Na ni ukweli kabisa. Na ni ukweli mtupu. Mimi nimelelewa na shosho yangu. Ninaongea kile kitu nakijua. Hawa na dada nyinyi muwajui vizuri. Hiyo yes, yes, huwajui vizuri.
huyu ni dada anajijua.
So unaona anaitishanga hapa farasi vitu vikubwa. Kwa sababu yeye anataka kufanya si unajua sasa mnatumia jina I love you.
Sasa mimi nina shida gani kuitisha farasi?
Hilo jina kusema anakupenda, hati hisia.
Anaitisha nini?
Farasi.
Farasi ndio.
na wewe utaenda kutoa wapi farasi?
I imagine. Na farasi 700.
Nana shamba ya kulea farasi.
Mtu ana farasi ana shamba.
Tuwezi kuwa na farasi na ncha.
Sasa mimi naongea kile nakijua na kile naifahamu. Wanaume wale mnaniona, usiende jela na jina I love you juu ya mapenzi.
Eti kwa sababu ya mapenzi.
Wanaume mnaniona, weka bidii kwa maisha yako, kwa sababu wale wanakuambia wanakupenda, wanakuambia wanakupenda kwa sababu unampa kitu. Lakini kama hampi kitu, hakuna mwanamke yote atakwambia I love you kama mwekee kitu kwa meza. Na hakuna mwanamke anaweza kusikilia wivu.
Nao hiyo
Hakuna mwanamke anaweza kusikilia wivu.
Kama una pesa.
si wanawake wote.
Sasa nikuulize, mimi na huyu adui wangu na wewe ule unaanza kuniacha juu huyu ako na kitu, mimi sina kitu.
Ndio.
So wanasema mkono mtupu.
Haulambwi.
Haulambwi. Sasa ndio
Lakini pasta, kuna vitu viwili, kama una kakitu ka pesa, si una kitu kizito. Sasa tutumie hiyo.
Tumia hicho kitu kizito, tumia
Hapana.
Mungu hawezi
hicho kitu kizito kuleta
Hapana.
kukunyima kila kitu.
mvuto.
Lakini sasa ndio nimerudi kumaliza nikisema hivi, wanaume wacha kuweka hisia ati kitu inakusumbua. Unajua mama, acha nikwambie kitu moja. Wakati wenu hiyo miaka ya kitambo kitambo, mlikuwa na mapenzi ya ukweli. Ungetembea kwa mguu, ungelisha mwanaume, ungemuomba msamaha. Lakini hawa siku hizi kina Nancy, kina Atoti, kina Njeri, kina Nelima, hao watu
Kina Toti.
Uchumi ndio imekuwa ngumu.
si uchumi, hamuna mapenzi.
Uchumi. Sasa kitambo mtu angetembea, labda mama, kama ungekuwa na msichana anaishi kwenu hapo, ni jirani yako. Mimi saizi kama labda wewe unataka kuwa na mahusiano na mimi.
Sasa ni mapenzi gani? Nataka pesa yangu, pesa yangu na mapenzi natoka.
Ngoja ushamwone farasi, ngoja tusikie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mchungaji. Wewe unaishi Kitengela, mimi naishi Ngong. Nitatembea kutoka Ngong mpaka Kitengela?
Gay.
Kwa hivyo lazima itishe farasi.
Lazima nitishe gari, lazima nitishe Mercedes.
That's why nimesema hakuna mapenzi. Tukae hivyo.
Na kitambo mlikuwa mnanunulia watu sijui nguo.
Mimi siwezi. Siwezi. Pastor Juma hawezi. Kila mtu afanye kazi.
Huyo mtu alikukosea sana.
Hakuna mtu kuniumiza.
Alimuumia, wewe umeumia,
Wewe uwezi, ngoja. Kuna msikilizaji, mtazamaji kutoka Eldoret hapa, acha tumsikize tukimalizia malizia kipindi.
Mimi siwezi. Siwezi.
Halo, karibu sana ndugu Samuel.
Yes. Ndio.
Karibu sana.
Mimi naitwa Samuel kutoka Eldoret.
Karibu sana.
Karibu.
Napenda kuchangia mada.
Very good.
Wivu kwa mwanamke. Hello.
Yes.
Tunakusikia Samuel.
Nasema wivu kwa mwanamke ambaye huenda anaona mume wake anabeba wanadada kwa gari lake. Ni furaha kwa mume wake. Lakini kwa mume ambaye akiona mwanamke wake akisimama mara kwa mara na wanaume, hiyo wivu haiwezi kufutika katika moyo wake. Nataka kusema nini?
Naam.
Wanaume, sisi wanaume tuko na wivu original. Lakini kwa wanawake wako na wivu ya photocopy.
Samuel,
Ehe, photocopy jealous, endelea.
Original.
Photocopy jealous.
Ah, nini Samuel tena? Kumbe Nancy mwa photocopy.
Amesema mko na wivu original.
Photocopy shingapi huyu?
Hakutaka hela.
Ni ukweli, amesema
Wivu ya pesa.
Wivu yetu ni fake.
ukweli, mwanamke kwao ni mahali atazikwa. Kwa hiyo mwanamke ana kwao. Mwanamke
Si kwao ni kwako wewe mumewe.
baba ya nadhani yake.
We tukose ndio ujue tuko na kwetu.
Hawana kwao. Mahali atazikwa hapo ndio kwao.
Ndio kwao.
Lakini wewe uko na yeye ana miaka 40, 50, unasema kwamba huyu bwana anazeeka hapa, utashangaa feri.
Lakini wanawake siku hizi wanazikwa tu Lang'ata wewe.
Na nimewaambia hapa mkanipinga mimi, hakuna upendo hisia za kukuletea tabu.
hakuna kupingwa.
Mimi nilisimama nikasema upande wangu, hakuna mtu ataniprovoke na jina I love you, hakuna mtu ataniprovoke na kuniambia I love nini.
We umeumwa na nyoka,
Wacha na hizo vitu zikae.
Akiona kamba anashtuka.
Ati
akiona kamba anashtuka. Ngoja nikwambie,
Naam.
mama, naona nini? Unaona nini?
unaona nyoka, alafu baada nyoka ashakwenda, ukiona ukamba usharusha.
Alafu asante.
Ni kamba hii.
Sasa wewe uliogopa. Wanawake hawako wote hivyo. Wanawake tunajua kupenda sana sana sana.
Kweli. Basi niambia I love you.
So wewe pastor, mtu akikwambia haya, Oh, tukiachana na Pastor I love you, Kajiado kuna simu hapa.
Julius.
Julius.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Namsikia pastor lakini.
Namsikia pasta na anasema ile kitu ya jambo ya kwanza, mapenzi ni hisia. Na huwezi lazimisha mtu kukupenda
Very good.
hata uende koti gani.
Very good.
Tatizo ni kwamba wakati ya uchumba, courtship and marriage, na hiyo kuna wale wameoa girlfriend na kuna wale wameoa mke. Mke ni ambaye unamtazama kwa watu wanasema pengine ya wife material.
Very good.
Sasa ukienda kuoa girlfriend ambayo ulikuwa unatoka naye unampeleka kwa chips, unampeleka kwenye club. Hata mkija mkiishi kwa nyumba na mkiwa wawili, ukichelewa tu anafikiria chips, anafikiria club uko kwingine tena. Lakini ukioa mke ambaye anahisia kwako na anakujua wewe vizuri na umemjua vizuri, hakuna siku unapata tatizo kama hizo.
Very good.
Kweli.
Kwa hivyo ni hisia, si mapenzi. Usiseme ati I love you. Kupenda mtu anasema tu nakupenda, hata wakati unapooa wewe mwenyewe ule alikukataa tena na kutaka. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho tunasema mapenzi ni hisia.
Okay.
Asante sana Julius. Amesema kuna kuoa girlfriend na kuna kuoa mke.
Huyo mwanaume ako sawa.
Utatofautishaje?
Amesema ule mwanamke anakupenda hana hizi hisia ndogo ndogo. Ule mwanamke anakupenda kwa kweli, mama watoto.
Ana hisia kubwa.
Na huyu hata ndo ana wivu kubwa sasa.
Kama ana ndogo ndogo.
Huyo mwenye ana upendo kubwa ndo akawa na wivu mingi.
Sasa mtu anajua ni wake, mbona usikie wivu? Mbona uchukue simu kila saa unamuuliza uko wapi, uko wapi, uko wapi?
Ni wake wapi? Hiyo ni kukuonesha na kujali.
Mbona unaona upige Hapana, hiyo
Nisipokuuliza labda saa ingine uko na problem.
Vile mapenzi ni mingi ndio wivu ni mingi.
ya nini sasa?
Umepata chochote huko njiani, nisipokuuliza utajuaje?
Ya nini?
Utajuaje hii mapenzi hii
Lakini wewe kila leo nikikuuliza, hata ukirudi nyumbani siku ile sitakuuliza, utashikwa na shauku.
tunda mbona ameacha kuniuliza?
Leo mbona hata atarudi nyumbani haraka.
Na ukitaka kujua mapenzi ya mwanamke imepungua, huwa anaacha kuwa na wivu.
Yes.
Kweli. Sasa nyinyi mnakuwa na wivu
Na hata kuuliza, hata uwe na
Hiyo hiyo tu wamesema
ya
nani hana
ya
farasi,
shida.
photocopy hiyo.
ya farasi.
Ya farasi tu. Ukiacha kununulia farasi wivu ina nini?
Patrick kutoka Eldoret, karibu sana tena, tumalizie simu ya mwisho na kutoka Eldoret.
Wacha nichangie mada kidogo. Nataka kusupport Pastor Juma kidogo hapo.
Very good bro. Thank you. God bless you.
Ngoja basi.
Unajua mapenzi kuna ile nilisikia mmeongea mambo ya hekima, nidhamu na ile heshima. Ukipata mwanamke kama ako na heshima, nidhamu na ile kutunza boma, unajua unaheshimu ndoa yako, hautaweza kutoka nje ama usimamishwe na mwanaume kwa barabara, usimame uongee mambo ingine. Kama ni salamu haina shida, lakini kuna ile kukua ya akili. Kama mzee ako na ile utu, ni utu, si ile kuchunga mtu. Unajua kuna ile kuchunga, unaweza kuwa unachunga mtu eti hutaki umuone na mtu mwingine, so hiyo itakuwa wivu, itakuwa ile kuchungana. So wivu kwa mapenzi, sidhani kama kwa ndoa kunapaswa kuwa na hiyo wivu. Mkuwe na ile heshima, uongope Mungu na ile nidhamu.
Very good. Huyo ndugu ana nyota.
Asante sana Patrick.
We Patrick, oh, ashaondoka. Ng'ombe zenyewe za chungwa, nsichunge bibi. Nyinyi namna gani bwana?
Unachunga nini?
Amesema tu mkuwe na nidhamu, msiwe mnachungana.
Na nidhamu, yes.
Kwa sababu mkiwa na wivu mna cross hiyo line ya sasa inafika mahali inakuwa sasa hamna imani na
Okay, acha niseme wewe vile unaambianga Nazi I love you, Nazi anakwambia wewe ni mtu wangu, si naambianga mama hapa. Kama ingekuwa ya ukweli, ungefikiri tungekuwa wapi?
Muda hatuna.
Kwa nini?
sasa wacha tufunge tu kipindi. Na mtazamaji, shukran sana kwa kutazama Kudzacha, shukran sana kwa kutazama Mduara wa Maliwaza.
Nancy.
Kwa wale ambao mliweza kuchangia kwenye WhatsApp na kupiga simu, tunasema asante sana, na kwa watazamaji wetu wote, kama kawaida, wiki ijayo tutakuwa papa hapa tena tukijadili mada nyingine, na kumbuka waweza kuchangia kwenye mtandao na pia kwa kupiga simu. Nilikuwa na kikosi kizima, Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza, mchungaji Steve Juma naye Abdalla Mambo. Kumbuka usikuwe na wivu sana mpaka ikae ni kama
Kujiamini.
Tawe.
Wivu lazima. Wivu ni spice, inaongeza ladha.
Spice. Tapikaje pilau na chumvi peke yake?
Lazima kukuwe na kawivu.
Lazima.
Asiyekuwa na wivu hajui kupenda.
Good.
Asiyekuwa na wivu.